Kama makao makuu ya nchi umeme unahitajika sana. Kwa sisi tunaozalisha umeme na kujenga miundombinu ya umeme tunatakiwa tutangulie kuliko wote. Vinginevyo mapanuzi na makuzi ya makao makuu ya Dodoma yatakuwa hayana maana. Kwa sisi lazima tuongeze bidii. Kwa mkandarasi katika hili, mimi naona progress ni nzuri. Mnakwenda vizuri. Swala la VAT commissioner lifuatilie.
Sawa mheshimiwa.
Ongea na watu wa fedha, VAT zitoke kwa utaratibu wa kawaida, ziwahi ili shughuli ziendelee. Lakini mmenihakikishia progress ni nzuri. Na mimi nilichokuja hapa ni kuwaambia kwamba muda ni ule ule. Mkataba ni miezi 22. Mpaka sasa hivi mnakwenda vizuri. VAT zikiwahi, na najua zitawahi, tutakamilisha ndani ya muda. Kwa nini tumekuja hapa? Huu ni mradi mkubwa sana. Sasa hivi uwezo wa umeme hapa ni megawati 48. Lakini kama mnavyojua tulikuwa na ziada ya megawati 25. Matumizi yetu kwa Dodoma nzima kabla ya kuhamia Dodoma ilikuwa maximum megawati 18. Leo hii Dodoma tunatumia megawati 29 ndani ya miezi 6 tu iliyokwisha. Kwa hiyo Dodoma watahitaji umeme mwingi zaidi. Ndio maana tunajenga vituo viwili vikubwa hivi vya jumla ya megawati 400 ili kwa Dodoma nzima hata kama miaka 20 ijayo itakapopanuka umeme uweze kujitosheleza.
Ile na mkandarasi akushikie.
Kwa hiyo ongezeni bidii, kamilisheni ndani ya muda, kamishna lisimamie, meneja wa mkoa, meneja yuko hapa, naomba ulisimamie.
Sawa.
Naomba tarehe 28 Januari mwaka 2020 mwakani mradi umeshakamilika. Hilo ni jambo la msingi sana. Tarehe 28 Januari mradi umeshakamilika. Kwa hiyo ujenzi ni miezi 22 hiyo hiyo. Hatuongezi. Fanyeni kazi usiku na mchana. Tunataka kero za umeme kwa Dodoma inavyokuwa ziishe kabisa. Kwa hiyo nimeona nimewaambia hili wakandarasi, tunapongeza sana. Ingawa inaipongeza sana mimi serikali. Tunatumia bilioni 53 hapa, milioni za Marekani. Fedha za Marekani milioni 23.2 kujenga kituo hiki. Maana yake ni priority ya serikali. Ndio maana naipongeza serikali, nawapongeza sana AfDB, lakini nawapongeza sana pamoja na JICA kwa kufadhili mradi huu. Lakini sisi tuna wajibu wa kusimamia ili mradi ukamilike ndani ya muda. Mmenipa program kwamba kuja kufika mwisho wa mwezi mtakuwa mmemaliza civil works. Mnaanza kufunga hizo transformer. Transformer zimeshafika. Ni jukumu lenu sasa kufanya usiku na mchana kuzifunga transformer ili Januari mwaka 2020 mwana mwakani tu umeme hapa megawati 400 umeshaanza kufanya kazi. Dodoma leo tunahitaji megawati 29. Uwezo wetu ni 48, lakini hautabaki 48. Ndio maana sisi tunatangulia kama serikali kuhakikisha Dodoma haikwami kwa upanuzi wake wa jiji, kwa sababu itakuwa na nishati ya kutosha. Kwa hiyo ni waombe wakandarasi na kamishna alisimamie na manager alisimamie, mkandarasi afanye kazi usiku na mchana ili by Januari wao wameshakamilisha shughuli zote na umeme megawati 400 zipatikane kutoka hapa. Hilo la kwanza. Hivi vituo viwili navyo hivyo ndio vya kusambaza umeme. Naona mkandarasi unavijua vizuri zaidi. Maana yake umeme usambae.
Samahani Mheshimiwa Waziri, mimi ni mhandisi wa TANESCO.
Usambae haraka, ndio nasemea mradi usambae haraka sana.
Ya, nasimamia.
Na manager wa TANESCO na mameneja wote, sio wa TANESCO wa Dodoma tu, kuanzia sasa endelee kuunganisha wateja.
Ya utasambaa.
Umeme utakuwepo. Na hili swala la nguzo la kuchelewa kuja, nimwagize MD TANESCO na MD REA wawasimamie wakandarasi wote wanaoagiza nguzo ili ziingie, walipe ushuru unaotakiwa. Ndani ya siku 5 nguzo zimeshuka kwenye maeneo yao. Hatutaendelea kuvumilia jitihada zinazofanywa na serikali halafu wakandarasi wanachelewesha nguzo kwa sababu zao binafsi. Walipe ushuru, nguzo ziende ndani ya siku 5 zifike maeneo yote. Anayetakiwa kulipa ushuru ashinikizwe na TANESCO na REA alipe ushuru ili nguzo ziende kwenye maeneo yote. Na kuanzia sasa ndani ya siku 5 nipate taarifa mkandarasi gani hajalipa ushuru kiasi cha kuchelewesha mradi. Kwa MD TANESCO na kamishna asimamieni. Ndani ya siku 5 nipate taarifa mkandarasi gani anayetakiwa kuwasilisha nguzo kwenye maeneo yake bado na kisingizio ni ushuru. Imeshaelekezwa na serikali ushuru walipe. Hakuna msamaha katika hilo. Kwa hiyo kazi ziendelee. Lakini hapa shughuli zikamilike Januari mwakani tarehe 28 tukiwa hai, mradi umeshakamilika. Wana Dodoma wanahitaji umeme wa kutosha. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwenye pampu ya maji nimetembelea kule. Meneja alisimamie. Pampu ya maji nimesema transformer ziongezwe na mhudumu operator akae pale aoperate masaa 24. Kwa sababu transformer za kusukuma maji zikishindwa kusukuma maji, Dodoma nzima itakosa maji. Na nisingependa kusikia Dodoma imekosa maji kwa sababu ama transformer imefeli ama transformer haina uwezo. Fungeni transformer zenye uwezo wa kupampu maji kwa Dodoma nzima. Na nimeeleza kwamba wakae operator site.
Sio mtambo unazima mnaanza kumtafuta operator hayupo akai pale. Hilo la maoperator kukaa site, iwe kule hapa Zuzu, iwe kule Mnadani, iwe kule kwenye pampu ya maji, mwisho mwezi wa tatu wameshajengwa pale. Wakandarasi wakae pale pale site. Hiyo ni mwisho wa mwezi wa tatu. Kwa hiyo manager asimamie na MD umuelekeze hivyo kwamba tunataka Dodoma kwa sasa hivi siwe na kero ya umeme. La tatu, kukatika kwa umeme Dodoma. Nimeelekeza kwa sababu tunapanua mahitaji ya umeme na uwezo tunao. Sasa hivi transformer tuna ziada ya megawatt takriban 18. Hakuna sababu ya Dodoma kuwa gizani hata kwa sekunde moja. Maeneo ya bungeni hakikisheni yanapata umeme. Maeneo ya makazi ya serikali yanapata umeme. Maeneo ya city center yanapata umeme na maeneo yanayozunguka Dodoma nzima. Kwa hiyo manager hilo lisimamie, hilo nakupa ndani ya siku 14 nisione tatizo hilo linaendelea. Ili wana Dodoma wafanye kazi kwa ufanisi. Hili ni jiji, haitakiwi kuwa na umeme wa kusuasua. Kwa manager alisimamie, commissioner alisimamie, ndani ya siku 14 matatizo kama yapo yaboreshwe na yakamilike yasitokee tena. Nadhani hayo ndio maelekezo yangu ya msingi. Basi nawashukuruni sana.